Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo mchezo wa leo kiangazi, tumekutana na kiangazi pale ambapo tulikuwa tumelima vyema, tumepanda vyema, mbolea tumeweka, virutubisho vyote sawasawa, lakini shida kiangazi. Kwa Mtanzania mwenye uelewa mzuri, ninapozungumza kiangazi, ninadhani anaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo kikubwa, athari kubwa iliyotuletea shida katika mchezo wa hii leo ni kiangazi. Huwezi ukavuna kwenye kiangazi. Tumekutana na kiangazi, na nadhani yeyote jua linapokuwa kali, likichoma, likiunguza, mtoto mkubwa lazima aumie, lazima alalamike, lazima augulie maumivu, kwa sababu joto linakuwa ni kali na mazao hayawezi kuvunwa. Kwa hiyo kiangazi, namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, namna ambavyo tulikuwa tumejipanga, na namna ambavyo tulikuwa tunakiamini kikosi chetu, nirejee kusema ni sawa na mkulima ambaye analima kwa mategemeo ya kuvuna mazao yaliyo bora, mazao yake katika hatua za awali akayahudumia. Labda nyie si wakulima bwana, mko Dar es Salaam, mnakula tu vyakula vya kuletewa, hamjui kiangazi athari yake ni ipi.
Tulijiandaa kuja kupata matokeo na baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jitihada zetu ndio hicho tulichokipata. Kwa hiyo tunasema asante, tuwashukuru washabiki wapenzi, wanachama wa Mwanza wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu yao, na hichi ndio kitu tulichotegemea, na wamefanya kazi ya kuondoka na alama tatu, imekuwa rahisi kwetu. Kimsingi huu ni mpira, huu ni mpira. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza mkapata kile mnachokitaka na kuna wakati kile mnachokitaka nyinyi hamwezi kukipata, kwa sababu hata wenzetu nao wanakuja kucheza. Kwa hiyo kucheza kwetu sisi inategemea na wao wanacheza vipi. Kwa hiyo sisi tunaweza kuja na game plan, wenzetu wakaja na game plan nyingine, ikakuta game plan waliokuja nayo imetuharibia plan yetu. Kwa hiyo kimsingi tumekuja na game plan kutaka kumaliza mchezo mara ya kwanza, imekliki na tumeweza kumaliza mchezo kipindi cha kwanza. Tunasema asante kwa hilo, tutaendelea na plan zetu zingine. Sio Meddie Kagere tu, unajua anapokosa kucheza Meddie Kagere anacheza mwingine. Sisi tuna wafungaji wengi, tuna maforward wengi na tunaamini kila forward ana kazi yake ni kufunga na anaweza kufunga siku yoyote wakati wote. Inapokuwa hajafunga hatuwezi kublame kusema hajaweza kufunga kwa sababu moja au nyingine. Leo amepata nafasi amefunga na ndo kazi yake, na kitu tunaamini hata wale wengine tunapata nafasi wanakuja kwenye kufunga, wasipokutokea hajafunga basi inakuwa ndo game, lakini wakifunga kama hivi ndo wametimiza majukumu yao. Kimsingi ni partnership mzuri, lakini sio yeye na Kibu Dennis, hata anapocheza na Boko au anapocheza na Mugalu. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni partnership nzuri, lakini kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa taratibu, hawawezi kucheza wote katika mchezo mmoja. Lazima wengine waweze kucheza, wengine wawepo benchi na wengine wasicheze kabisa katika mchezo husika.